Aliyeteuliwa na mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Mtakatifu Francis kama askofu wa dayosisi ya Eldoret leo ametua katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lois Wangoi, Askofu Dominic Kimengich atatazwa hapo kesho.
Sherehe za kumkaribisha askofu mteule wa dayosisi ya Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu zilianza katika eneo la Moi's Bridge. Askofu Kimengich alifika akiandamana na Wakristo kutoka dayosisi ya Lodwar alikohudumu kwa muda wa miaka 11. Walipokewa kwa nyimbo, vifijo na nderemo na wenzao wa dayosisi ya Eldoret ambao waliongozwa na Gavana Jackson Mandago. Askofu Kimengich alibusu ardhi ya kaunti ya Uasin Gishu kama ishara ya upendo kwa wakazi wa kaunti za Uasin Gishu, Nandi na Elgeyo Marakwet ambazo ataziongoza. Kanisa la Katoliki la St. Teresa lilifurika. Wanasiasa waliokuwepo walimtaka Askofu Kimengich atoe mwongozo kwa nchi kuhusiana na masuala tofauti yakiwemo usalama na BBI.
Pray for this nation. Where we are as Kenya, we are not in a good place. Let's stop lying to each other.
Kwa hii mambo ya kubadilisha katiba tangu 92 na huko nyuma, kanisa played a very significant role, and we are urging our leaders, please give us direction.
Viongozi wengi wanasema ombea nchi. Mimi nitaomba nyinyi, ombea wanasiasa. Chanzo ya matatizo ya wananchi ya Kenya ni wanasiasa, na hiyo ni pamoja na mimi Baba Askofu, kwa sababu najua nilikuwa nimejipanga kwenda nyumbani, lakini hii kitu inaitwa BBI imeanza kuniweka pepo ingine ya tano fresh.
Hii BBI ilikuwa inatakiwa kuwa anza ya kuwakutanisha watu wote wa Kenya waishi kama ndugu, waweze kufanya kazi pamoja. Lakini vile sasa inaelekea inagawanya watu kuliko kuunganisha. Hiyo tu ndio naomba wanasiasa tutafakari.
Shughuli ya kumtawaza Askofu Kimengich itakuwa kesho mjini Eldoret na itaongozwa na kiongozi wa kanisa Katoliki nchini Kardinali John Njue. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.